TV. Sisi ni sisi.
For the first time baada ya Tigers Music ile kusambaratika, leo sasa imerudi rasmi Tigers Music, na sasa wako location baada ya kuacha ile audio music ya kwao ambayo imefanya poa kwa kiasi chake huko YouTube. Niko nao hapa ambapo ni hii ni seti ya kwanza, ya pili, ya tatu au ndo bado tunaanza?
Ndo tunaanza.
Tunaanza. Seti ya ngapi?
Ndo ya kwanza.
Seti ya kwanza. Na umehusika wewe.
Ndio.
First of all, umejifeel vipi kuwa katika ile seti ya kwanza ambayo imepangiliwa na director?
Maana mimi ndo nimeanza ngoma yenyewe, ndo maana nimeanza wa kwanza.
Okay. Kwa sababu wewe ndio umeanza verse, umefungua yani.
Yeah. Ndio mimi ndo nimefungua mlango.
Sawa. Kitu cha kwanza nataka nijue kutoka kwako, umejisikia vipi kwanza kuingia location tena na Tigers Music?
Nimesikia furaha sana maana ni kitu ambacho kilikuwa kimeshakaa muda mrefu sana. Nimesikia furaha maana ni kitu ambacho nilikuwa nakimisi sana.
Well.
Yeah, nilikuwa nakimisi sana sana tu.
Sasa hivi nafuatilia status zenu, naona kuna maneno ya majungu mnaongea kwamba watu wajipange na nini na nini. Ni kwamba muziki mnafanya kwa kisasi au mnafanya kwa ajili ya burudani kwa watu?
Sisi tunafanya kwa ajili ya burudani, tufanye kwa ajili ya kisasi.
Okay.
Tukija na kisasi hapo tunatafuta kelele, lakini tunahitaji tufanye kitu ambacho watu watatusikiliza, nasema hapo anakuja kufanya kazi. Ndio maana tunaweka hizo kelele hizo.
Maneno unayoongea na ya Nyagdi yanaenda wrong kwa sababu Nyagdi status yake, kila status anayoweka mimi naiona. Nyagdi, unadhani kwa nini zile status zako zinakuwa na vijembe vijembe? Kila kitu unachopost unasema kuna watu tunawanyoosha, yule mtoto ajipange. Zinakuwa na maana gani zile?
Mimi naweza nikasema zile posti zangu zinahusiana kweli na watu, ila ni vile tu nataka waone kwa vitendo.
Kuna washikaji unakuwa unawatupia vitu.
Kuna watu naongelea.
Unataka kuwanyoosha.
Yeah.
Watu gani?
Utawajua, usijali sana. Unajua mimi siendage na kitu chapu chapu. Mimi naendaga pole pole tu, mdogo mdogo mtawajua. Yeah.
Kwa hiyo utatusanua mdogo mdogo. Hivi ni kweli kwamba wewe na follow mnaongea kweli fresh?
Mimi naongeaga na kila msanii vizuri sana. Mimi sinaga na nini na msanii wote. Yeah.
Hivi mlishawahi kuingia mkafanya ngoma ya pamoja na True Music kwamba kipindi chote kile ambacho mlikuwa mnafanya muziki, kuacha hivi ambavyo mmesambaratika, mliwahi kufanya kazi ya pamoja na True Music?
Hamna.
Na vipi tutegemee kuona mmefanya collaboration ya pamoja na True Music?
Inategemea.
Inategemea. Hivi kile kipindi nini kilikuwa kinasababisha msifanye hiyo collab na True Music? Ilikuwa ni kwa sababu ya zile bifu zilizopo au mlikuwa hamjapatana vizuri?
Ni kwamba kwanza sisi ni watu ambao tulikuwa tunapangiliwa vitu. Tulikuwa tunapangiliwa vitu maana sisi tulikuwa chini ya label tuseme. Yeah. Kwa pale ilikuwa ni kwamba wanatupangia afu sisi tunafanya vile ambavyo wanapanga. Yeah. Ila kwa sasa hivi tukijisikia wenyewe au tunafanya na mtu fulani tunaenda humo. Tunafanya na mtu fulani tunaenda humo. Kwa inategemea kufanya.
Sawa, ndo ni first time baada ya kuwa mmevurugika, mmeachana ile. Hii ni mara ya kwanza naona mmekuja location. Wewe kama wewe, nini ambacho unataka kuambia mashabiki zenu wanaokutazama kupitia Moz Public TV?
Mimi niwaambie tu kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nishakimisi sana cause kitambo sana, kama jinsi walivyokuwa wanatumisi wenyewe na ndio jinsi mimi mwenyewe nilikuwa na miss Tigers Music kufanya nao kazi kwa pamoja sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kazi zipo na kama wanavyotuona hivi tupo location, wazidi kutufuatilia tu watapata na kupata zaidi na zaidi.
Sawa, hadi kwa watu wanaotufuatilia, watu wanaokutazama, promise. Maana kuna kipindi tulikuwa tunaongea na wanasema management inafanyeje, sasa hivi uko nayo, mko nayo mkononi, mmeishikilia vizuri sana ya kwenu. Una nini cha kuambia kama ahadi mashabiki zenu?
Mimi niwaambie kama walivyokuwa naona mimi napambana kivyangu vyangu mimi kama Nyagdi kwenye channel yangu. Nafikiri nilipost nyimbo nyingi sana mimi mwenyewe. Japo nilikuwa sina boss nini ila nilikuwa najitahidi kupost post. Kwa hiyo ule uvumilivu wangu, ule kujituma kwangu ndo nitakapofanya kwa Tigers Music na ndo jinsi tutakuwa. Yaani mimi nawaahidi tu kwamba sitowaangusha na nitafanya zaidi na zaidi kama wanavyoona. Yeah.
Sawa, siku ya mwisho ile kabisa watu wote hawapo duniani, uko wewe na Yesu, ukajikuta uko wewe na Yesu, utamwambia neno gani?
Mimi naomba Yesu tu asante kwa kidogo alichonipa.
Utamshukuru.
Yeah.
Kuna neno lingine?
Sitomwambia chochote, nitamwambia tu kwa kidogo alichonipa nashukuru.
Utaomba kuimba naye nyimbo?
Siwezi nikaomba kuimba naye nyimbo maana mimi namuheshimu sana.
Bali aje? Kama kao Unyamwezi Engote.
Salama baba, salama sana. Kabisa. Ndiyo baba.
Wewe ni mtu ambaye nilikuona uko umesalia Kirui, lakini baadaye nikaona umesizi, yani ikawa kimya sana, yani mtu hayupo Kirui. Ilikuwa vipi?
Kuna mambo yalienda tofauti, ndio maana nikatoka.
Oya, ukaa poa.
Na mambo yakawa poa.
Hivi ni nani aliwashawishi wote mfanye kazi kwa pamoja?
Oh, hatujisheshe wenyewe, ni sisi wote peke yetu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tupo studio tunafanya ngoma fulani hivi. Sasa tukaona kwa nini, kwa sababu ilikuwa inapangwa ipostiwe kwa Nyagdi, lakini tukasema kwa nini tusirudi Tigers kama Tigers? Tukashauriana, tukakubaliana na ndo kama leo tupo hivi.
Sawa, muda wote ambao mlikuwa mmevurugika na wewe upo haupo tena, yani tulikuwa tukuoni kwenye ramani, ule ukimya ulikuwa umesababishwa na nini? Ule ukimya ambao ulikuwa nao ni kwamba ulikuwa umechoka, umekata tamaa na muziki au ilikuwa vipi?
Ningekata tamaa nisingefanya chochote. Kwa hiyo ningekuwa najihusisha na mambo mengine, lakini sasa hivi mimi naimba na nilikuwa naimba, kwa nilikuwa story tu kuposti mahojo manini, lakini kuimba nilikuwa naimba.
Ulikuwa unafanya kazi kweli mwenzetu, mbona kama unatudanganya mzee? Mbona tulikuwa tusione?
Okay, unajua nikikufanya kazi mpaka wewe ujue nafanya kazi ni ile ni post, lakini mimi nilikuwa post na ngoma nyingi sana nimerecord record.
Sasa ulikuwa una mute, unaziweka zako ndani.
Yeah. Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa nasubiria kikamilika tu, hata sasa hivi naweza nikaanza.
Sawa, kwa hali hii kweli tutafika mbali. Naona kuna nyimbo mnazoleta zinakuwa na majungu na vijembe ndani yake. Tutafika kweli?
Amna. Unajua nini? Nyimbo ukisema tu kwamba tuna majungu, vijembe nini? Amna, kama mimi mwenyewe sijamwambia mtu kijembe pale.
Okay.
Nishapata malingo, imebaki pesa. Eh? Sasa hapo kuna nini hivyo? Sijamtupia mtu kijembe bro. Yeah.
Sawa, chanie kidogo EGWAGUDE ile verse unaikumbuka? Tupe kidogo laza ile ambayo ulipiga mle kwenye EGWAGUDE.
Ya, shasahau. Shasahau.
Ishatoka kabisa. Yaani
Maybe nisikie kwanza afu ndo nirudie. Au ukinianzia mwanzo na ya mbeleni nakumbuka, lakini mwanzo ndo shida, sikumbuki.
mimi nakumbukaga ile mana wa mana wa hiyo tunakumbukaga.
Arichikelo huyo.
Mwanangu wewe vipi unakumbuka au
Sikumbuki, ila nakumbuka mwisho mwisho.
yu kwa uwezi kabisa.
Yeah. Kitambo sana.
Mwanangu vipi?
Mimi nakumbuka.
Wewe ile nani mwanangu jaku njaku eh?
Shile chake njako njako nasolomenwa nachika panjichane paku paku mtima wane keku keku ondauve tu tu onjaka tu tu.
Sasa
Mwisho cha kuambia mashabiki.
unajua kama nilivyosikia swali lile Kinko kwamba kwa muziki huu wa vijembe tunaweza tukafika sehemu. Mimi nikamwambia kitu kwamba muziki kama unaonaga iti, unaona muziki unatoka vizuri, tunafika, mtu anafika maeneo. Waga ni kubahatisha tu. Kwa hiyo muziki sio kwamba wewe unapangilia kwamba kile unachokipanga wewe ndio kitakavyoenda. Ingekuwa ni hivyo kama mimi nishafika mbali sana. Ila ni kwamba nasubiri wakati, maana muziki waga ni kubahatisha tu. Ukibahatisha iti kama Monde alivyobahatisha kwa Masavu, ulikuwa unafikiri itakuwa vile, amebahatisha kuona ndio jinsi na sisi nao tutapambana, kama itakuwa vijembe hivyo hivyo, kama itakuwa nini kitakachotoka ndio hicho. Kwa hiyo sisi tunasubiri bahati yetu.
Vipi tutegemee kuona mnarudia remix ya EGWAGUDE, kufanya remix ile ngoma kuirudia tena na inaweza ikawa kubwa.
Mimi nasema kila kitu kinaweza kuwezekana.
Kitu kinawezekana.
Yaani kila kitu kinawezekana. Kwa sababu najiongoza mwenyewe.
Unajiongoza mwenyewe.
Yeah.
Tisha ile kinoma noma, nilikuwa na Tigers Music mazee, na hivyo ndivyo tunaondoka. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera and director Boaz ametisha ile kinoma noma.
Moz Public TV, sisi ni sisi.